Tuko na mkutano hapa mzuri na taasisi ambazo ziko chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani kwa maana ya Jeshi la Polisi, Jeshi letu la Uhamiaji, Zimamoto na Uokoaji, NIDA pamoja na Idara ya Uangalizi. Na kubwa ni kuja kuwasikiliza wenzetu ambao wako field kwa kazi kubwa wanayofanya na pia kuja kuwasikiliza. Na moja kubwa ambalo tumezungumza ni kwamba Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameboresha sana vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Na hasa kwa upande wa Jeshi la Polisi nimezungumza kwamba sasa tunakwenda sasa kwenye mradi mpya unaitwa Majiji Salama, au kwa Kiingereza wanasema Safer Cities. Nini maana yake? Maana yake kwamba tunakwenda kufunga sasa kamera za kisasa, na kwenye bajeti, kama ulivyofuatia bajeti ya Wizara ya Mambo ya Ndani kwa mwaka wa fedha 24/25, tunatarajia kufunga kamera hizi katika majiji makuu manne ya kuanzia, kwa kuanzia moja, jiji la Arusha; pili, jiji la Mwanza; tatu, jiji la Dar es Salaam; na nne, jiji la Dodoma. Lengo ni lile lile la kuhakikisha kwamba wananchi wanakuwa salama, kwa maana raia wanakuwa salama, lakini mali zao pia zinakuwa salama. Kamera hizi zitapata kama 6500 hivi, lakini sio kamera za kawaida hizi, ni kamera ambazo pia zitakuwa na teknolojia hii mpya sasa inaita akili mnemba au artificial intelligence, ili kuhakikisha kwamba zinasaidia sana katika kuhakikisha kwamba nchi inakuwa salama, raia wanakuwa salama na mali zao pia zinakuwa salama, lakini kupunguza uhalifu pia hapa nchini. Kwa hiyo ni hatua kubwa na nzuri, na hii majiji inayotaja manne ni ya kuanzia, baadaye itakwenda katika miji yote na nchi itaendelea kuwa salama. Na hili la moja la kwanza. Lakini jambo la pili tumezungumza habari ya ukatili, ukatili wa kijinsia, kwa maana leo unasikia katika maeneo mbalimbali kuna ubakaji wa watoto, kuna ulawiti, unyanyasaji wa wanawake, lakini pia kuna unyanyasaji wa pia wanaume. Kwa hiyo ndio maana nasema kwa jinsia kwa ujumla. Kwa hiyo ni jambo ambalo nimeelekeza wenzetu wanasimamia wasimamie, na jambo hili sio la askari peke yake, jeshi la polisi, ni la raia wote wa Tanzania. Kila mzazi, mlezi, kila Mtanzania ana jukumu la kuhakikisha kwamba tunarudi kwenye maadili ya Kitanzania, ambako leo haiwezekani ukaambiwa kwamba eti ukimleta mtoto mdogo utakuwa tajiri. Haya ni mambo ya ajabu ambayo kweli hayakubaliki katika nchi yetu. Kwa hiyo niombe Watanzania kwa ujumla wote tusimamie jambo hili la maadili kwa watoto wetu, ili kuhakikisha kwamba mambo haya yanakomeshwa kabisa na nchi yetu inarudi kwenye utaratibu wake wa utulivu ambao umedumu kwa miaka.
Mheshimiwa Naibu Waziri, tunaishi the same na Kurugenzi ya Usalama wa Taifa, na ziko kazi ambazo wakati mwingine tunafanya jointly. Kuna operesheni ambazo tunazifanya kwa pamoja, especially kunapokuwa na kazi kama ya kuondoa wavamizi waliovamia labda kwenye hifadhi zetu za taifa na kwenye, tunafanya kazi hizi kwa pamoja kwenda kuwaondoa. Mfano hivi sasa tuna kazi ambayo tunaangalia mechanism ya kuifanya kule ziwa Victoria. Kuna mahali panasadikiwa kuwa na foreigners wengi sana waliotoka nchi jirani ya Rwanda. Wako waliofuata taratibu, lakini inawezekana pia wako wale ambao hawajafuata taratibu. Lilifikia kwanza kwetu sisi, lakini tukashare na wenzetu uhamiaji, na wenyewe pia wakajaribu kushiriki mamlaka ama kushirikisha mamlaka za kiutawala ili tuone ni namna gani tunaweza kufanya operation. Tumefanya pia hizi kwenye hizi lunch zetu, tumewaondoa wale ambao walikuwa wamevamia, na ni juzi tu kulikuwa na zoezi hilo kule wilayani Muleba ambapo kulikuwa na wafugaji wengi sana, na huku ukisikia wafugaji wengi, basi wafugaji hawa wamepitia kwa Watanzania, lakini mifugo mingi ni ya Rwanda. Sasa kwenye kuondoa hii, mkienda idara moja, kuna uwezekano mkubwa wa kushindwa kutimiza baadhi ya mambo ambayo yalitakiwa kufanyika. Kwa mfano, kama mkienda polisi peke yake, mtu amekuja kufanya espionage, huwezi kujua, yawezekana ukamwacha. Ukienda polisi peke yako, kule kuna mhamiaji haramu, uwezekano wa kudili naye kwa taratibu za kiuhamiaji yawezekana usie. Kwa hiyo tukiunganisha nguvu wote kwa pamoja, huwa inatusaidia kuhakikisha kwamba tunafanya kazi na tunaimaliza bila kuacha malalamiko kutoka kwa wananchi.